Hii ni Tanzania, nchi yenye kila aina ya utajiri na vivutio vya aina mbalimbali, milima, mabonde, mbuga za wanyama, bila kusahau Malikale. Huu ni urithi wetu tulioachiwa na mababu zetu. Mtazamaji, nakualika katika mfululizo wa vipindi kuhusu urithi wetu. Vipindi hivi vinalenga kukushirikisha wewe mtazamaji katika kuziainisha Malikale zilizosheheni kila kona ya nchi yetu ili ziweze kutambulika kwa umma mzima wa Tanzania na hata wageni ambao hawatambui uwepo wa Malikale tulizo nazo. Tutaitazama miji ya zamani, mapango, magofu na makaburi ya kihistoria pamoja na vitu vingine ambavyo endapo vitaainishwa na kusimamiwa vema vitaweza kuwa vivutio vipya vya utalii na chanzo kikubwa cha ajira na mapato katika nchi yetu ya Tanzania. Aidha, vipindi hivi vinalenga kukukumbusha na kuwakumbusha watunga sera na viongozi waliopewa dhamana kwenye nafasi mbalimbali serikalini umuhimu wa kutekeleza ipasavyo majukumu yao katika kuzisimamia Malikale hizi ili ziweze kuwa na faida kwa taifa letu na watu wake kwa ujumla. Na kusihi basi ujiunge nami katika mfululizo wa vipindi hivi vitakavyodumu kwa majuma takriban 20 kuanzia sasa, muda na wakati kama huu wa leo. Mtazamaji, katika kipindi chetu hiki cha kwanza tutautazama mji wa kale wa Pangani ambao uko mkoani Tanga. Mji huu unaaminika kuwa chimbuko la utamaduni wa Waswahili, Washirazi na makabila mengine yaliyopo mkoani Tanga.
Ni mdada wa mame ngwai ni mdada. Ni mdada wa tatie ngwai ni mdada. Ni mdada shangazi ngwai ni mdada. Ni mdada wa mame mdada ni mdada. Waume ni wadada. Jamani ni wadada.
Mashallah, wimbo huu unaakisi mila na tamaduni za wenyeji wa Pangani. Lakini hii ni wilaya namna gani? Tunaye hapa mkuu wa wilaya ya Pangani ambaye anatueleza kinagaubaga kuhusu wilaya hii.
Pangani ni wilaya ambayo kihistoria ipo muda mrefu sana. Ni wilaya ya siku nyingi ambayo tulitegemea maendeleo yake leo hii yangefanana kama mkoa wa Dar es Salaam, maendeleo yake leo hii yangefanana kama jiji la Mwanza, labda na Zanzibar. Lakini kiuhalisia bado Pangani iko nyuma sana. Na katika sekta zote za maendeleo bado kuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo mimi kwa muda mfupi niliofika nimegundua changamoto kwenye eneo la elimu, changamoto kwenye eneo la afya, miundombinu, changamoto kwenye maji, changamoto kwenye umeme, kwenye uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Kiujumla changamoto zipo.
Katika mazungumzo tuliyofanya na mkuu huyu wa wilaya, anaelezea amegundua nini kuhusu utajiri na maliasili zilizojaa katika wilaya ya Pangani.
Sisi Pangani hapa tuna vivutio vingi sana kwenye sekta ya utalii, lakini havijatumika kwa manufaa ya kukuza uchumi wa wilaya yetu. Rather than imetumika tu kama sehemu ya watu kupita na kuondoka. Leo Pangani tuna mbuga ya Saadani. Mbuga ya Saadani kidunia ni mbuga ambayo imepakana na bahari, tuna mto Pangani. Haijawahi kutokea katika mbuga zozote zile duniani. Kwa hiyo ina element ya pekee ambayo yenyewe tu ni fedha, ukiitazama unaiona fedha. Lakini pia Pangani tuna maeneo ya kale, majengo makubwa ya siku nyingi sana ambayo wenzetu Zanzibar sasa hivi wanatumia kama sehemu ya utalii na wanaingiza mapato ya nchi. Sisi huku bado. Nasema bado kwa sababu tukiuliza, je, ni watu wangapi wanafahamu huko? Wachache. Je, na kwa namna gani tumeendeleza na kuboresha mazingira ya majengo hayo? Asilimia ni ndogo sana. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba bado sekta ya utalii hatujaipa kipaumbele unaostahili.
Na mimi nikiwa kama mkuu wa wilaya, safari hii nasema lazima tufanye bigger transformation katika sekta ya utalii. Tuna mto Pangani, hatutumii kabisa kama sehemu ya utalii.
Unapotaka kujua vema historia za miji ya kale kama Pangani, basi ni busara kuwatafuta wazee waliokula chumvi nyingi kama Mzee Khalfan Mohamed Ali ambaye nilimkuta pembezoni mwa bahari ya Hindi hapa hapa mjini Pangani, na kisha akanikaribisha nyumbani kwake na kunieleza mengi kuhusu Pangani.
Pangani kama unavyoiona ilikuwa nzuri sana. Sasa hivi ndio imevurugika vurugika, lakini kwa kweli ilikuwa ni nchi inapendeza, ina mazao mengi, watu wametulia, imani ilikuwa tele kabisa. Lakini sasa hivi ndio wakati unabadilika, mambo yanakwenda kinyume nyume, kila kinapokuwa kitu na mambo yanabadilika badilika. Hii ndio hali ya Pangani. Zamani walikuwa wazungu pia walikuwa wakulima kama wengine tu walipokuja, maanake ninavyofahamu mimi Wadachi ndio wakuta humu walikuwa zaidi wanapenda kulima, walilima mkonge, walilima mashamba ya miwa, walilima kila kitu. Wao ndio walizaidi zaidi kuliko Waingereza. Waingereza walikuja kama watawala.
Tunaelezwa kuwa mji huu ulipendwa sana na wageni wakiwemo Waarabu enzi hizo. Hawa Waarabu walifuata nini mjini hapa?
Waarabu walipofika hapa walikuja kama wakulima, wakafanya maskani huko ndiko kwa ngazungumza. Walikuwa wanatengeneza miwa, maanake kulikuwa hakuna mazao. Wanatengeneza miwa, wanashindika guru, asali, halafu wanapakia na majahazi wanapeleka Zanzibar, Kenya, wanauza vitu vile. Ndio ilikuwa biashara kubwa ya Pangani. Wakati huo hata nazi ilikuwa kidogo, popoo ilikuwa hakuna kabisa.
Mzee Khalfan anatueleza pia namna Pangani ilivyokuwa mji wa viwanda enzi hizo za utawala wa Waarabu, Wajerumani na hata Waingereza baadaye walipoingia Tanganyika.
Pangani kulikuwa na kiwanda kikubwa kabisa, naweza kusema wakati huo, sio sasa hivi. Katika Tanganyika ilikuwa hakuna kiwanda kikubwa kama hicho, lakini kilifungwa 1914 vita kuu. Yaani habari hizo mimi sijazaliwa, nimeelezwa na baba yangu mimi, na nadhani kwa sababu ya vita wale Wadachi kuondoka, ile viwanda vimekufa, mabaki ya magofu ya bure, imevunjwa, imechukuliwa majivu, basi imeharibika. Sasa imekuwa lazima maendeleo yapo. Na Pangani ni kama unavyoona ni mji uliokuwa uko pekee, kama tuko Shimoni hapa tunategemea mto Ruvwi. Sasa ule mto kule juu kote umeharibika, imekuwa mazao hayapatikani na mto unalika kila mara, chumvi imeingia, imekwenda sana huko, inaharibu kila kitu. Kule imebakia minazi na popo na pia zinakufa kwa chumvi, maji ya chumvi yanakwenda sana ndani.
Pangani ni moja ya miji ya kale inayotambulika duniani. Mji huu unatajwa kuwa ulianza kustawi tangu karne ya 15 kabla ya uzuri wake kushika chati zaidi karne ya 19. Wakati Ujerumani ikiingia kuitawala Tanganyika, wakoloni walifika kwenye mji huu na kukutana upinzani mkubwa toka kwa Chifu Abushiri bin Salim. Wakoloni walipambana kuiteka Pangani na hatimaye mtawala huyu Abushiri kunyongwa mwaka 1889. Baada ya hapo wakoloni waliweka makazi yao Pangani na kujenga majengo kadhaa ambayo baadhi yapo hadi sasa licha ya kutokupewa uangalizi unaostahili. Nilipokuwa nikiutazama mji huu kwa jicho la kiutalii, nikakutana ofisi hii ya Pangarithi Heritage Center, ofisi ambayo inatoa huduma kwa watalii wachache wanaofika mjini hapa. Nakutana na Bwana Emmanuel Petro, mmoja wa wafanyakazi katika ofisi hii, ambaye anaielezea Pangani kwa jicho la pili.
Wanapokuja watalii wengi sana sana wanataka kuona hiyo history, mabadilishano ya hizo nini tunasema minara. Kwa hiyo wanafurahia sana. Alafu pia wanaonyeshwa sehemu ambazo ni makumbusho ya zamani, ikiwa kama tuna museum sasa hivi Alafu pia wanaweza kuona msikiti wa kwanza wa zamani uliojengwa 1810. Alafu pia wanaweza kuona jumba ambalo lilikuwa ni slave prisons. Alafu pia wanaweza kuona custom house ambayo ilijengwa pale ambayo ilikuwa ni posta ya kwanza. Pia wanaweza kuona sehemu ya slave prison market. Pia tunaweza kuwaonyesha meli ya kwanza iliyozamishwa wakati wa vita ya dunia. Pia wanaweza kuona ngome ya kwanza ya Wajerumani.
Mji huu wa kale wa Pangani una majengo mengi ya kale kama boma hili, misikiti, majengo mengine yanayomilikiwa na watu binafsi na hata mengine ambapo kuna ofisi za serikali. Uwepo wa majengo haya ni jambo la kuvutia utalii kama mazingira yataandaliwa kwa ajili hiyo. Huyu hapa Bwana Mohamed Samia ambaye anaelezea namna anavyotazama mji huu wa kale wa Pangani.
Fikiri bibi yangu mimi alikufa mwaka 88, alikuwa ni mtu mkubwa ambaye hata vita ya dunia katika kumhoji hoji, si tuko shule, alikuwa msichana, akatueleza jinsi ya ile vita ilivyokuwa. Umeona bwana. Sasa na baadhi ya mambo tu tulikuwa tumeelezewa kama hivi kwamba mji wa pili pale pana msikiti mmoja, vita ya dunia ulipigwa bomu, upo pale. Mjerumani kuna eneo moja liko pale juu ambapo lipo pale, Mjerumani ndo aliweka ngome yake katika vita ile. Na pale pwani pale milango yetu pale palikuwa pana meli ambapo ilikuwa mpaka sasa hivi maji yakipwa sana inaonekana mavyuma yale. Ile meli ilikuwa ya Mwingereza, ilikuwa toka hivi ndani ikapigwa bomu pale. Umeona bwana. Na sehemu nyingine kule mitaa ile kule kuna mahala pamoja paitwa pana Mkunazi, hapo ndo walikuwa watumwa ndo walikuwa wakivushwa pale. Na mpaka sasa hivi pale mahala pana vituko kwamba kunakuta kama sehemu ya inakuwa mbaya. Wenyewe wanasema wazee walikuwa wengine wakafia pale, watumwa wanazikwa pale hapa na mbuyu, alafu ilikuwa wengine hata mtu hajakufa alikuwa punda nini ilikuwa akasafirishwa. Basi sehemu pia kidogo kwa mji huu ilikuwa ni mahala si penye pia ilikuwa kidogo si pazuri, kwa kuwa palikuwa kufanyika mambo mengi sana pale. Umeona bwana. Kuna jengo moja liko mitaa ile pale laitwa la Goso la Tembo. Hilo jengo huyo bwana alishiriki sana biashara ya watumwa kuwachukua mabara huko, alafu akawa anawasafirisha kuwapeleka Unguja. Alafu yeye huyo Goso la Tembo pia akawa analima shamba kubwa sana hapo. Kuna maeneo fulani yaitwa Kitifu pale, maeneo yale pale alilima sana mtama, ilikuwa zao la mtama likawa latumika sana hapo nyuma. Basi ikawa yeye pia biashara hiyo akawa anafanya. Alikuwa achukua bara huko apita nao sehemu moja inaitwa Matongwe, kuna kijiji hapo kilikufa chaitwa Chakando, aingia nao hapa mjini. Huyo bwana ndo alomiliki jengo lile pale, jumba moja lipo pale, na historia yake pia ndio aliotengeneza, mshiriki mkubwa katika msikiti huu hapo. Nafikiri katika msikiti huu hapo pia tulipata historia, ni msikiti wa tatu hapa baada kutoka nani Kilwa, Zanzibar, alafu hapa, alafu ndo wa Mombasa.
Wakati magofu haya yakitarajiwa kuwa yanaweza kuwa chanzo cha kuongeza utalii Pangani na nchini kwa ujumla, wakazi wa maeneo haya wana matumizi tofauti na hasa kwa makaburi ya kale ambayo pia yapo kwa wingi mjini hapa, kama diwani wa kata ya Bweni Bwana Kasim Said Omari anavyoeleza.
Sisi ambao tulipata historia ndio tunatumia kwa kweli kwa kufuata itikadi vile vile ambazo labda vile ni ilivyo wazee walivyotupa, lakini baadhi ya watu wengine hawafahamu, wanatumilia vibaya, hususani kama kuna magofu yako Rasi Muhembo hapo, walifikia mpaka watu wengine kuuza maeneo yale, na kuna mapango pale chini ambao yanaitwa Rasi Muhembo pale kwenye mlango wa bahari ambao umeingia katika mto Pangani. Mapango yale walikuwa wanatumia mambo ya mizimu, wanasema ni mizimu, kwa ajili ya kutoa watu mashitani, kwa ajili ya kutoa makafara. Watu wengi walikuwa wanakuja kuja kuomba omba, wanatoka sehemu za mbali, mtu anaomba labda utajiri na nini, unajua tena. Sasa lakini tangu wale wazee waondoke, kwa kweli magofu na mapango yapo vile vile, na hususani huku Kimo kwenye chuo chenu huko na makaburi ya masultani. Hata mzee wangu mimi ambaye alianzisha ukoo wetu alitoka Yemen huko kuja huku kwa kufanya biashara ya kusambaza dini, akaenda akafikia pale, akawaomba watu wa mji huu ambao walitangulia, kwa jamani, naombeni makazi hapa. Kweli akapewa makazi pale na akazungumza akasema kuwa okay, mimi nimeshanipa hapa, lakini hii itakuwa ndo mastakimu yangu.
Na ndio maana mpaka leo wanaitakimu kule. Na hata baada ya kupewa aliyakuta makaburi ya wale masultani, na pia akaanzisha mazishi yake pale pale, na hata yeye kaburi lake pale lipo. Na yale makaburi yapo ambayo ni makuta makubwa.
Ama kweli hii ndiyo hali halisi ya malikale zetu na namna watu waishio jirani wanavyozitumia malikale hizi. Katika pitapita yangu kwenye vijiwe mbalimbali nakutana wakazi hawa wa Pangani, ambapo kwa pamoja wanaeleza endapo malikale zilizopo Pangani zina manufaa yoyote kwao.
Sisi kwa kweli hatujanufaika chochote, hatunufaiki chochote na watalii wanaokuja huku, sababu ni kwamba vitu havijawekwa vizuri, kwa sababu mtalii atakuja tutanufaika kitu, kwa sababu atakapokuja kile kitu kinaonekana hivi na historia yake inajulikana. Lakini mtu hawezi kuja hapa mzungu labda au mtalii ukaja ukampa historia labda nasikia, hiyo itakuwa.
Sisi kwa kweli kwa hapa kwetu bado haujatusaidia chochote, na hivi sasa ndio tunashukuru tumepata wataalamu wanatugundulia vitu kama hivyo na kutuelewesha kwa vitu hivi vinafaa haswa kwa wenzenu hao ambao wanaokuja watalii. Wakija wakitaka kutizama namna ile, mnaweza na nyie kupata manufaa kwa hapa kwenu.
Wananchi wa mji huu hatunufaiki na mambo ya kihistoria, labda ya kiutalii, bila shaka hatunufaiki nayo. Kwa sababu hata ukiangalia katika hizo sekta za utalii utakuta wengi ni wageni ambao wanafanya shughuli za kiutalii. Ukiuliza utaambiwa kwamba watu wa mji huu labda hawajasoma. Kumbe ni watu ambao walikuja wakachukuliwa wakapelekwa kwenda kusomeshwa mambo ya utalii. Kwa hata vijana hapa wangechukuliwa wakaenda kusomeshwa, wangeweza kufanya shughuli kama hizo.
Na sasa hebu turejee tena kwa mzee wetu Khalfan Mohamed Ali. Swali langu ni je, hizi malikale za Pangani zina manufaa yoyote kwa wananchi hivi sasa?
Hanufaishi chochote, hamna chochote. Maana kwanza mmojawapo hiyo mtu kulitunza ile kaburi la babake hatunzi, hata litamnufaisha kitu gani? Yataka anaijua thamani ya kile kitu, hapo anaweza kujua kama hichi kitu nakitengeneza kitaniletea faida fulani, lakini yeye anafanya tu mwenyewe kwa fikira zake. Kaburi akwambia kenda kafukia babake huko kwenye msongore, huko kwenye majani, akarudi huko kesha sahau kabisa, yeye ana shughuli zake kabisa, harudi tena miaka 100. Sasa tunamnufaisha nini? Hawezi kutunza sehemu zile, na anayetunza kitu mtu na anakijua kina faida kwake. Lakini sisi sijui hatukulelewa au hatukufundishwa, sielewi kwani hatuwezi kujua hivyo. Leo mtu kitu cha mzazi wake hakithamini kabisa.
Katika mji huu wa kale wa Pangani, wasomi na wanazuoni kadhaa wa masuala ya malikale na akiolojia wamefanya tafiti kadhaa na kutoa machapisho yanayoonyesha namna mji huu wa kale unavyoweza kuwa keki muhimu kwa taifa letu. Mmoja wa wanazuoni hawa ni Dr. Thomas Biginagwa.
Miji hii ya pwani ya Afrika Mashariki na hasa kama vile Bagamoyo, Kilwa Kivinje, Pangani yenyewe hii ulioisema, Saadani, Mikindani, yote hii ukuaji wake unaelekea kushabihiana kwa maana ya historia. Ilikuwa ni miji midogo, lakini baadaye karne ya 18, 19 inajitokeza kuwa miji mikubwa kutokana na biashara hizo za pembe za ndovu na utumwa, na hasa karne ya 19. Majengo yale unayoyaona Pangani pia unaona yana mfanano na Kivinje, majengo ya matumbawe haya, mitaa mizuri kabisa kabisa. Huu ni rasilimali zilizotoka ndani humo wakati wa kipindi cha biashara ya pembe za ndovu ndizo zilizopelekea ujenzi na ukuaji wa miji hii ikiwa ni pamoja na mji wa Pangani. Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa naona hii miji inafanana sana, na nimekuwa nikifanya tafiti katika hii miji kuona mfanano wake. Sasa tunapokuja kwenye rasilimali za urithi tuliokuwa nazo pale ni kama hizo unazoziona, majengo mazuri kabisa yakikuonyesha hapa palikuwa ni wafanyabiashara, majengo ambayo tungeweza kuyabadilisha matumizi yake kwa historia yake tukaiweka vizuri, watu wakatembelea. Pwani ambayo ni nzuri kabisa, sio chafu na yenyewe ni kama Kivinje pia. Kwa hiyo kwa ujumla wake nafikiri pana huo mfanano wa hali ya juu, Na historia yake imekaa vizuri zaidi, na ikiandikwa nafikiri inaweza ikatuelimisha bali zaidi.
Kutokana na hali hiyo, serikali inapaswa ifanye nini ili Pangani iweze kuwa kweli kubadilika na kuwa moja ya vivutio vikubwa vya utalii kuliko ilivyo sasa?
Katika haya Malikale waboresha zaidi, alafu pia wenye serikali ningeliomba sana sana pia waifanye hii Pangani kwamba ni sehemu ya kihistory zaidi kama mwanzo. Pia waboreshe hii kuta ya bahari. Nafikiri mmefika baharini kule. Baharini kule kulikuwa kuna miti imepandwa mpaka pembeni kule, lakini ile miti yote imekufa kwa sababu mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo ningelishauri pia kwenye serikali kwamba hii kuta ya bahari iendelee moja kwa moja mpaka sehemu moja wanaita pale Muhembo. Kwa hiyo wakijenga kuta hii, kwa kweli hali ya utalii kwa Pangani itaendelea kuwa nzuri, kwa sababu the way na wasiwasi baada ya labda ya miaka 5 au 10 tutakuwa Pangani haipo, kwa sababu hii kuta mlioiona ina maana imejengwa mpaka pale karibu na Pangadeko, ndio imeishia pale. Kwa hiyo mto Pangani unakuja na bahari inakuja, ina maana kwamba kuna mwanya sasa wa kuingia mpaka huku, maji yataingia mpaka huku mjini na muda si mrefu. Kwa hiyo hata hiyo kuta upande wa serikali ningeomba waongeze kwamba huu kuta wa bahari wangeweza kufanya mpango ukaenda moja kwa moja mpaka hapo mlimani wanapoita Mkoma. Kwa hiyo Pangani watakuwa wameidhibiti kwa kuiweka kama kielelezo cha utalii, kwa sababu the end, wasipofanya hivyo hatuna muda mrefu Pangani itapotea, yani itazamishwa na maji. Hiyo ni 100 kwa 100. Na kingine ni hiyo barabara, wangefanya haraka sana kwa barabara ingekuwa.
Serikali wilayani Pangani inazungumziaje wazo hili la namna bora ya kuibadili Pangani ili iwe kituo kikuu cha utalii?
Namna ya kwanza ambayo tunaweza kusaidia wananchi, kwanza kutangaza haya maeneo. Na mimi nimejipanga pamoja na mkurugenzi na mbunge pamoja na viongozi wa halmashauri kuhakikisha kwamba tunaandaa documentary ambayo hiyo documentary itaonyesha maeneo haya, vivutio hivi vyote, hasa haya majengo ya kale, kuyaonyesha na kuyatangaza ili dunia na Tanzania iweze kujua tuna vitu gani Pangani ambavyo wao kama wao wanaweza wakuja na kujifunza kupitia maeneo haya. Lakini pia tunataka kuanzisha kampeni ya kiwilaya ya haya majengo ili nguvu kubwa tuiwekeze pale katika kwanza kuboresha maeneo yale, sababu yale majengo yapo, lakini kama yamekuwa abandoned muda mrefu yapo tu, na ndio maana nafikia tu hata wananchi wenyewe hawaoni kama wananufaika nayo, kwa sababu leo akija mtalii kuja kutalii jengo, hata akikuta biashara atanunua biashara, wananchi nao wananufaika kwa kuendesha biashara zao pale. Lakini pili, wakija watu katika maeneo yale, hata wananchi wanaweza kutumika kama tour guides, kuwazungusha, na kwa hiyo inakuwa ni chanzo cha ajira kwa vijana wengi, lakini pia inawasaidia nao kukuza pato lao kama mtu mmoja mmoja, jambo ambalo halikuwa likifanyika kipindi cha nyuma.
Mtazamaji, hii ndiyo Pangani, mji wa kale ambao unaweza kabisa kubadilika na kuwa kituo kikubwa cha utalii kutokana na malikale zake zinazopatikana mahali hapa, ikiwa ni pamoja na majengo ya kale na makaburi pamoja na magofu yanayopatikana mjini humu. Mji huu ulipaswa kuwa kitovu kikubwa cha utalii katika mkoa wa Tanga na hata kwa Tanzania. Aidha, mji huu wa kale unapaswa kuwa juu kiuchumi kutokana na fursa zilizopo, ikiwa ni pamoja na fursa hii ya utalii utokanao na malikale zilizopo. Je, kuna mahali tunakosea katika kuuboresha mji huu au kuna mahala hatujatimiza wajibu wetu ipasavyo? Muda umeyoyoma, jua linaelekea kutua, nami sina budi kuweka nukta yangu hapa, huku nikikuandalia safari nyingine ya kutafuta urithi wetu juma lijalo. Kumbuka, safari hii ya Uko Wapi Urithi Wetu ndiyo kwanza inaanza chini ya ufadhili wa wakfu wa Tasnia ya Habari Tanzania TMA.
Watu